Nairobi inakabiliwa na changamoto nyingi za kimazingira zinazohusishwa na miji mikuu duniani. Ndio jiji kuu pekee ulimwenguni lenye mbuga ya kitaifa ya wanyama pori na msitu wa Karura ambao unahusishwa na mwanamazingira wa kimataifa aliyepokea tuzo la amani Profesa marehemu Wangari Maathai aliyepigania uhifadhi wa msitu huo. Ukiwa na watu milioni 6.5 kila mchana, Nairobi inakabiliwa na changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto hizi ni kudhibiti uchafu, uhaba wa maji na hewa chafu miongoni mwa nyinginezo. Tunahitaji kila tuwezavyo kukabiliana na changamoto hizi. Serikali yangu ikishirikiana na serikali ya kitaifa ya Rais Uhuru Kenyatta imepiga hatua kukamilisha mtambo wa kudhibiti uchafu katika jaa kubwa la Dandora ambao utahakikisha kuwa tani 2500 za takataka zinazomwagwa hapa zinatumika vizuri. Pia tunafanya kazi na vijana na makundi ya kina mama kubadilisha mabaki ya chakula kuwa mbolea inayotumika katika kuiboresha jiji letu. Kama mnavyojua, taifa la Kenya lilipiga marufuku utumizi wa karatasi za plastiki zaidi ya mwaka mmoja sasa. Tunaendelea kutekeleza sheria hii na matokeo yake ni kuwa mabomba ya kupitisha maji taka yamefunguka kwa kiasi kikubwa, kwani mara nyingi ndio husababisha mafuriko jijini Nairobi. Mabibi na mabwana, changamoto mpya kwetu sasa baada ya marufuku ya mifuko ya plastiki ni utumizi wa chupa za plastiki ambazo zinaendelea kuharibu mazingira yetu. Kwa sasa tunafanya kazi na muungano wa viwanda KAM kutafuta njia ya kukabiliana na changamoto hii. Nusu ya suluhu inaweza kutokana na kuwajibika kwa wazalishaji, ambapo mpango unaanzishwa kuhakikisha kuwa chupa zote zinazozalishwa zinarejeshwa viwandani ili kutengenezwa upya kwa matumizi. Tukiangalia haya, lazima tushukuru nafasi muhimu ya afisi ya UNEP nchini Kenya ambayo inafanya kazi nasi kutafuta suluhu ya kudumu. Huku ulimwengu ukijizatiti kwenda kwa uchumi duara, jiji la Nairobi halichaachwa nyuma. Tayari tumeanzisha mbinu hii katika viwanda vyetu vya chakula kuhakikisha hakuna mabaki. Kwa mtazamo huu, utawala wangu utajizatiti katika kuwekeza kwenye masoko mapya na kufanikisha mipango hii. Viwanda hivi vitakuwa na uwezo wa kushughulikia mazao ya ziada ili kupunguza kuharibika kwa bidhaa hizo sokoni za kuzipa siku zaidi sokoni. Hatua haitaongeza nafasi za ajira pekee kwa vijana na wanawake, bali pia itawafaidi wakulima na wafanyi biashara ambao hupata hasara bidhaa zao zinapoharibikia sokoni. Mabaki yatatumika kutengeneza mbolea, kupanda matunda kote jijini. Hivyo basi tunapania kuwa na 0% ya mabaki ya bidhaa za sokoni jijini katika miaka ijayo. Uchafuzi wa hewa unazidi kuwa tatizo kubwa la kiafya, huku 50% ya hospitali zetu za umma zikipokea wagonjwa wenye magonjwa ya kupumua na kifua. Huku tukiendelea kupanda miti zaidi na kutafuta njia za kupunguza msongamano jijini, ikiwemo siku ya kutokuwa na magari katikati ya jiji, tunakaribisha wale wote Wanaotaka kujihusisha katika mpango huu ili tuwe na hewa safi. Kulingana na kauli mbiu ya mwaka huu, kuja na mpango na suluhu za kukabiliana na changamoto za kimazingira na kudhibiti uzalishaji wa kudumu, ama Innovative Solutions to Environmental Challenges and Sustainable Consumption and Production, haingekuja wakati na mahali mwafaka kutokana na hatua kubwa tulizopiga jijini Nairobi, haswa upande wa kiteknolojia. Tunatarajia maafikiano yatakayowezesha kukabiliana na changamoto hizi siku za usoni ili tuweze kufanikiwa na kuafikia ruwaza muhimu za maendeleo thabiti almaarufu Sustainable Development Goals. Mkiendelea na majadiliano muhimu katika kongamano hili, tafadhalini pia mpatie fursa ya kulizuru jiji letu, mujionee uzuri wa jiji na ukarimu wa watu wake. Asanteni sana, karibuni Nairobi, karibuni Kenya.